Yes, kumekuwa na maneno kadha wa kadha huko mtandaoni mwa kijamii kwenye upande wa Instagram baada ya kuonekana mtangazaji wa kituo cha Clouds FM Mwijaku, na pia ni naweza nikasema ni mtu maarufu sana kwa njia nyingine, yani ni mtu ambaye anazungumza sana, vile ambavyo anavyokuwa akizungumza basi huwa mambo yanaenda mjini kweli kweli. Sasa kwenye kurasa wa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pamoja na mhamasishaji wa klabu ya wananchi Dar es Salaam Young African Haji Sunday Manara ameweza kuposti clip ambayo klipu hiyo ikimuonesha Mwijaku akiwa anatoa aya ya Qur'ani vile ambavyo alivyokuwa akisema. Sasa kwenye kurasa huo huo wa Instagram wa Haji Sunday Manara pia amekuja kuweka post yake pale ikiwa na maelezo mengi kweli kweli, na huku nikianukuu hayo maelezo anasema kwamba Mwijaku njoo ututanie Yanga tumefungwa, tucharure we hadi tulie, njoo utudhihaki ndugu zako kisha kambomoe Diamond, ila usichezee Qur'ani ya Mungu. Hiki ni kitabu tunachokiamini sana, no matter kuna nyakati tunakengeuka. Haipo aya katika Qur'an inayosema vijana ni nusu ya wandazimu. Umesema maneno ya Kiarabu sio aya ya Mungu, tena umeyasoma kwa makosa makubwa ya kisarufi na kilugha. Tusimsingizie Mungu hata kwa utani, tufanye mchezo katika kila jambo, sio kumsingizia muumba wetu. Na kingine, Qur'an ikisomwa ipasavyo tuchungue hukumu zake, sio kuivunjavunja kwa namna hiyo. Otherwise, wewe ni ndugu yangu na kupenda, lakini katika dini na kuasa na kujiasa nafsi yangu, usivuke mipaka, na kama hujui ni bora ukae kimya bro. By the way, filu madhihi sio amri mdogo wangu. Nipo free Ramadhani hii, ukipenda njoo tupeane darasa kidogo. Hapo hapo kwenye posti hiyo hiyo aliyoweza kuiposti Haji Sunday Manara, nikasema ngoja kidogo niende kwa upande wa comment wadau, nini ambacho walichokuwa wameweza kukikomenti kule baada ya hii posti ya Haji Sunday Manara. Kwenye comment kuna Mwijaku akaja kwenye comment huku naye pia akaweka comment yake pale ikisema kwamba hiyo sio Qur'an, ashahaba an-nusra majnun, hiyo sio aya, ni msemo ambao swahaba alimuuliza Mtume akidi ya msemo huu ndio akauchambua, pengine wameedit au nikikengeuka ula kwenye elimu ya dini huniwezi Haji, niko vizuri mdogo wangu. Hayo ni maneno ya Mwijaku na kumwambia Haji Sunday Manara. Manara pia akukaa nyuma sana baada ya kukomenti Mwijaku kwenye posti ambayo aliyeweza kuiposti Haji Manara, na pia Manara akaja kumjibu pale kwa chini akasema kwamba kwa hali hiyo kweli siku hizi kumbe wamekuedit bro. Lakini komenti zingine zikiwa zikieleza, anasema hapo ndipo Waislamu wanapoonekana hawana dogo, wao wamekaa kupaniki paniki tu. Ni kweli ujana ni nusu ya uandazimu, vipo zipo, unataka kubisha kwenye ukweli kisa ushabiki wa Yanga. Mwingine anasema kwamba hivi Mwijaku amekiri Qur'an au ameielewa Qur'an? Inasikitisha sana, analeta uchawa hadi kwenye aya. Mwingine anasema kwa nini hicho kitabu kisiandikwe Kiswahili, kila mtu ajue kusoma ili tusahihishane vizuri. Mwijaku, Qur'an ni maneno ya Mungu, acha michezo ya upuuzi kwenye Qur'an, acha kabisa masara na Qur'an haisomwi kama mashairi, utapata laana bule.
Aya za Mungu ni haramu kubadilisha hata herufi moja, iwe kwa kutamka au kuandika. Acha kabisa masahara kwenye Quran ama kitabu cha Mungu. Imani ni bora kuliko dini. Mwingine anasema kwamba huenda wazimu wake anataka kusingizia wengine. Hayo ni maneno ya watu wadau mbalimbali ambao waliweza kucomment huko kwenye kurasa ya Instagram baada ya Haji Sunday Manara kuweka post ile akisema kwamba Mwijaku anaweza kuongopea Waislamu na kusema kwamba aya hiyo ipo tofauti na vile ambavyo wao wakizani.